Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia mapambano ya vita vya Uhud, na hii itakuwa ni sehemu ya tatu. Tuliweza kuangazia vipi Rasul Munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul alivyoweza kurudi katika jeshi. Walikuwa watu 1000, kisha wakapungua wakawa 700. Na sababu ya jeshi ya Uislamu kupungua ni kwamba Abdullah ibn Ubay ibn Salul ikiwa ni munafiq alirudi na watu wengine akawaambia kwamba hapa hakuna vita, turudini. Basi Waislamu wakabakia 700. Wakatumia njia ambayo ni ya kupenya penya, wakatokezea mbele ya jabali ya Uhud. Na katika jabali ya Uhud pale waliweza kushika sehemu muhimu, na hii ni kuonesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hodari katika kuandaa jeshi na katika mapambano. Alipata nafasi nzuri, japokuwa Quraish walifika Uhud mbele yake na yeye alikuja baadaye, lakini yeye alipata mahali pazuri strategic, na akachagua sehemu ambapo haiwezi kuvamiwa kwa nyuma, kwa sababu jabali ya Uhud ilikuwa ni nyuma yake, na hakuna mtu aweza kwenda jabali juu akashuka chini. Kwa wale ambao wameona jabali ya Uhud vile ilivyo, ni jabali iliyokuwa kubwa. Kwa upande mwingine akaweka juu ya jabali ndogo inayojulikana hivi sasa kama la Jabal Ruma, akaweka watu 50 waliokuwa pale, akawaamrisha wawe ni wenye kurusha mishale pindi wanatakapoona jeshi wanataka kuwavamia kwa nyuma. Ikawa jeshi ya Quraish hawezi kuja kwa upande huo, kwa sababu akija kuna watu 50 wanawalenga kwa mishale, wanaogopa, wanarudi. Ni kama watu hivi sasa sehemu ya juu tupate watu ambao wanakuwa na sharpshooters wawe katika sehemu watu 50, watu wakija wanawarushia, ni vigumu watu kupita katika sehemu kama hiyo. Ikawa Waislamu wamehifadhika kwa nyuma, kuna jabali Uhud, kwa upande mwingine kuna watu waliokuwa juu ya jabali, watu wakija na sehemu ya kule nyuma wanapigwa. Sasa hakuna mtu aliweza kuja kwa huku wala hakuna mtu aliweza kuja kwa jabali kwa nyuma. Ikawa sasa mapambano ni mbele moja kwa moja. Ikhwani fillah, ikawa ni asubuhi siku ya Jumamosi, mwezi wa Shawwal mwaka wa 3 wa Hijra, mapambano ikaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwahimiza masahaba na kuwatia nia na kuwahimiza katika mambo ambayo aliyofanya. Alichukua upanga wake yeye mwenyewe akaitoa nje, akawauliza masahaba, man ya'khudh minni hadha as-sayf, nani atachukua hii upanga kutoka mimi apambane na hao watu ambao wamekuja kutuvamia katika mji wetu, watu ambao hawana hamu ila kutaka kurudisha Uislamu kwa nyuma, watu ambao waliotoka kutoka Makka mpaka hapa hawana lengo lingine ni kutaka kuua mtume wa Mwenyezi Mungu na Waislamu. Nani atachukua upanga huko na awe yuko tayari kuitumia katika mapambano hii? Fabasatu aydiyahum kullu insanin minhum, ana ana, kila mmoja akasema ana, mimi mimi. Basi mtume akarudia swali lakini kwa mbinu nyingine, akasema faman ya'khudhuhu bihaqqi, nani ataichukua hii upanga na ataipatia hii upanga haki yake vile inavyotakikana. Watu wakarudi nyuma, wakajua hii ni masulia makubwa. Abu Dujana ambaye ni Simak ibn Kharash au ibn Kharasha, Abu Dujana akasema, wama haquhu ya Rasulallah, hebu nieleze haki ya hii upanga ni nini?
Faqala an tadrib bihi aladu hatta yanhani alla taqtula bihi musliman wala tafirra bihi an kafir. Akaeleza Mtume saa salam haki ya upanga, ukiichukua utaipatia haki yake, ya kwamba utawapiga nao maadui wa Mwenyezi Mungu mpaka hii upanga ipinde, na hii upanga ambaye ni yangu nawapatia, atakaichukua ipatie haki yake. Alla taktula bihi muslima, usiwahi kuua naye Mslamu. Wala tafirra bihi an kafir, na asitokezee mtu ambaye alimkufuru Mwenyezi Mungu amekuja mbele yako ukamkimbia, mwende nayo. Masuala mazito. Abu Dujana akasema, ana akhudhuhu bihaqi, mimi nitaichukua upanga wako ya Rasulullah na nitaipatia haki yake. Maashara almuslimin, Anas ibn Malik radhiallahu anhu asema, na naam, hakupambana wala hakukimbia. Akiona mushrika anakuja mbele yake, hata awe na nguvu namna gani, hata awe katika hali gani, walikuwa akija moja kwa moja na yuwakuwa ni mwenye kupambana nao head on, hawakimbii. Fabinan ala hadha, Abu Dujana alitoa headband. Headband ni nguo watu wanafunga kwa kichwa, mtu anachukua kama kitambaa yuifunga kwa kichwa na kuifunga tight. Nakumbuka zamani tukiwa wadogo tulikuwa tukiangalia Rambo. Rambo alikuwa akifunga karatasi ama ni nguo. Sasa Abu Dujana radhiallahu anhu alikuwa na nguo nyekundu, na siku akifunga hiyo watu walikuwa wanajua kwamba hapa hakuna kubakia, yuko tayari kufa na yuko tayari kupambana. Qala, akatoa isabata hamra, na tutakuja taizungumzia kwa undani, akaifunga, watu wakajua kwamba hapa leo pana vita. Akaanza kutembea katika hali akijitembea huku akijigamba. Watu wakasema si vizuri kutembea hivyo, si vizuri kujigamba mbele ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innaha lamishyatun yubghidhuha Allah, namna anavyotembea Abu Dujana na kujisikiza na kujiinusha mbele ya watu ni aina ya matembezi ambayo Mwenyezi Mungu hapendi kabisa, bali yochukia. Illa fi mithli hadha almawtin, isipokuwa katika hali hii uko mbele ya makafiri na unawaonesha kwamba huwaogopi. Katika hali hii Mwenyezi Mungu ameruhusu. Ikawa sasa Abu Dujana yuatembea akijisikia na kuwatishia nani? Makafiri. Ni kama vile ukiona mtu akiwa bouncer utaona akitembea kifua juu juu, sio? Ili kutishia watu. Lakini mbele ya wasiokuwa Waislamu inakuwa katika hali ya vita ni njia ya kuwatishia na kuwatia hofu katika nyoyo zao katika jihad. Akasema Mtume sallam, hii ni aina ya kibr na Mwenyezi Mungu hapendi isipokuwa katika hali hii, kwa sababu inatia hofu nani? Makafiri. Na pia katika hali kama hii makafiri wanajua kwamba Waislamu hawaogopi. Ikhwani fillah, Quraish nao pia wakaanza kupanga safu. Walipopanga safu, upande mwingine aliyekuwa kiongozi ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upande wa Quraish wakapanga safu, kiongozi kwa jumla akawa ni Abu Sufyan ibn Harb. Upande wa kulia jeshi mwenye kuongoza ni Ikrimah ibn Abi Jahl. Upande wa kushoto aliyekuwa na farasi akisimamia kundi ya farasi 200 ilikuwa ni Khalid ibn al-Walid, na alikuwa na watu kundi ya watu 200. Na upande wa watu ambao wanatembea kwa miguu hawana farasi ikawa wanaongozwa na Safwan ibn Umayya, na wengine wakasema la, ni Amr ibn al-As ndo alikuwa kiongozi. Na upande wa kurusha mishale, wenye kurusha mishale na kulenga ikawa ni Abdullah ibn Rabi'a, na bendera ikapewa Bendera akapewa Talha ibn Abi Talha kutoka kabila ya Bani Abdiddar. Na hii kabila toka zamani, hata kabla Uislamu, Quraish wakienda kupigana, kabila ambayo ilikuwa jukumu lao ni kubeba bendera ni Abdiddar. Na katika mapambano zama hizo, kundi mbili zitakapopigana, hata pia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mwenye kushika bendera, watu wakipigana, watu wakiona bendera yao bado iko juu, wanajua bado wana nguvu, anapata morali na anaenda kupigana. Na mtu akiona bendera imeangushwa, anajua hapa tumefanya nini, tumeshindwa. Kwa hivyo watu ambao walikuwa wakipigana wakiona bendera yao imeanguka, walikuwa wakikimbia kwa sababu wajua washashindwa. Na yeye akiendelea kupigana kama bendera haiko juu, kumaanisha mwisho yeye pia atafanya nini? Atamalizwa na atauawa. Hivi ndio hivyo ilikuwa vita zamani. Na katika Quraish Bani Abdiddar ndio jukumu lao kubeba bendera hata kabla Uislamu. Ikawa Talha ibn Abi Talha kutoka kabila Bani Abdiddar alikuwa ndo mwenye kushika bendera, kwa sababu yeye ndo kiongozi wa kabila ya Bani Abdiddar, familia hiyo. Abu Sufyan alikuja akaanza kuwatia watu hamasa na kuambia msifanye hivi, tuwamalize, tufanye hivi, tufanye vile. Kisha akaenda kwa kabila Bani Abdiddar akawaambia, ya Bani Abdiddar, enyi familia Bani Abdiddar, innakum qad wallaytum liwaana yawma Badr, katika vita vya Badr nyinyi muliangusha bendera yetu. Wa asabana ma qad raaitum, na yale yaliyotufikia mliyaona wenyewe baada ya nyinyi kuangusha bendera. Innama yu'ta an-nasu min qibali rayatihim, watu hushindwa kwa upande wa bendera, bendera ikianguka watu wameshindwa. Idha zalat zalu, na bendera ikianguka na wao pia wameanguka. Fa imma an takufuna liwaana, imma muishikilie bendera vizuri, wa imma an tukhallu bainana wa bainahu fanakfikumuh, au kama hamuwezi kushikilia hii bendera vizuri, tuacheni sisi tutashika bendera wenyewe. Bani Abdiddar wakakasirika, wakasema tutawaonesha vipi tutakavyoishika hii bendera, na mtakuja mtajua ya kwamba sisi si watu wa kuchezewa. Na kweli walithubutu katika kushikilia bendera, lakini walimalizwa. Kabila hiyo ilimalizwa siku hiyo na masahaba. Vita vikaanza, na vita ilivyoanza ikawa ni makali. Lakini kabla hapo vita, kabla watu hawajaanza kupigana, Abu Sufyan akatuma ujumbe kwa Al-Ansar, wakawaambia Ansar, ya ma'shara al-Aus wal-Khazraj, enyi kabila ya Aus na Khazraj, khallu bainana wa baina ibni ammina nansarif ankum, tuacheni sisi na huyu mtoto wa ammi yetu. Amkusudia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ni nani? Quraish, Bani Hashim. Ambaye tuacheni sisi tupambane na familia na kazini yetu. Fa innahu la hajata lana biqitalikum, sisi hatuna vita na nyinyi Aus na Khazraj, sisi tuna vita na huyu kazini yetu. Lakini Al-Ansar waliwaonesha Quraish kwamba sisi hatukuja hapa ati kwa sababu ya kabila. Kilichotuleta sisi tukawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo mkimpiga vita yeye, mmetupiga vita sisi. Kwa hivyo sisi tuko pamoja. Fabinan ala hadha, wakashindwa kuweza kugawa, kwa sababu walipoona Waislamu wamegawanywa, munafiqin wametoka na 300 wakabakia 700, na wengi katika jeshi ni Ansar, wakataka pia kuzidi kuwapunguza. Wakaambia Ansar, sisi hatuna vita na nyinyi, sisi vita yetu na huyu ndugu yetu. Kwa hivyo usiingilie vita baina ndugu, sisi hatuna shida na nyinyi.
Lakini Al-Ansar waliwaambia, ikiwa mko na shida na Rasulullah, basi ujue pia mko na shida na sisi. Kwa hivyo fitna zao hazikufika mbali. Sasa wanawake wa Quraish nao pia wakawa wana hamasa, kwa sababu vita vya Badr wanawake hawakuhudhuria, lakini vita vya Uhud wanawake wa Quraish walihudhuria kuwatia hamasa waume zao. Na Abu Sufyan ikiwa anaongoza upande wa jeshi wanaume kwa jumla, mke wake Hind bintu Utba aongoza upande wanawake. Wakawa wanazunguka baina wanaume, wakizunguka baina ume zao na katika safu, wayadribna dufuf, wakichukua zile dafu wakipiga zile dufufu. Hawa wanawake wakiwahimiza waume zao wapigane, wakiwaambia waihan bani Abdiddar, waihan humat al-adbar, darban bikulli battar, wakiwahimiza Bani Abdiddar, musitubwage nyinyi mkianguka na sisi tumeanguka. Kisha wakienda kwa kiimba mbele ya waume zao wakiwaambia, in tuqbilu nuaniq wa nafrushu namariq au tudbiru nufariq firaqan ghaira wamiq. Maana yake wakisema in tuqbilu nuaniq, mukienda mupambane na sisi, mukija nyumbani tutawakumbatia vizuri. Wanafrushu namariq, na tutawekea godoro, tutawastarehesha vizuri. Au tudbiru nufariq, lakini mkiwakimbia Waislamu basi mujue tutaachana, tutakatalaka zetu. Firaqan ghaira wamiq, na tutaachana na hatutajuta wala hatutasema tuwapenda, tutaitisha talaka zetu mtuache. Sasa wanaume wanaambiwa mkirudi tutawapokea vizuri kama mkiwa nyinyi ndo mmeenda mkashinda, lakini mkirudi mmeshindwa, tafuteni wake wengine, sisi hamupati godoro kwetu, bali mtatuacha. Sasa mwanamume akiambia hivyo atarajia nini? Ikawa ni tishio kubwa. Vita vikaanza, jeshi mbili zikaanza kupigana, na siku hiyo vita ilikuwa ni nzito na kali, na vita ilikuwa zaidi, Waislamu walikuwa ni wachache. Strategy yao wakasema tuilenge ile bendera, tukiangusha bendera tushawashinda. Nguvu yao yote wakaweka katika bendera. Na Bani Abdiddar, kama mwakumbuka nimesema, waliambiwa msitubwage, mulipoachilia bendera tukashindwa vita vya Badr, hamuwezi tupatie bendera yetu tushikilie. Wakasema tutawaonesha, na kule kusema tutawaonesha, na wao pia wakasimama, lakini walimalizwa familia hiyo siku hiyo. Talha ibn Abi Talha aliyekuwa akibeba bendera akawa yuko katika hali ya uzito na akauawa. Na bendera kabla haijaanguka na kufika chini, ndugu yake Uthman ibn Abi Talha kutoka Bani Abdiddar akaishikilia bendera, na katika hali ya kushikilia hataki bendera ianguke, Hamza ibn Abdul Muttalib ammi Rasulillah wa Asadullah akaja akampiga katika mkono wake, katika hali ya kumpiga kuanzia bega mpaka ikafika katika kitovu, akakatika, matumbo yake yakamwaika. Hamza ibn Abdul Muttalib alipomfanya hivyo, ndugu yake akaja Abu Sa'd ibn Abi Talha. Talha amekufa, ibn Abi Talha, Uthman ibn Abi Talha amekufa. Sasa Abu Sa'd ibn Abi Talha kutoka Bani Abdiddar ameona bendera yanguka na familia yake imechukua jukumu, akaenda akaishika ile bendera. Sa'd ibn Abi Waqas akachukua mshale akairusha, akamdunga katika koo yake, akaanguka na akafa. Bendera ilipoanguka akaja Musafih ibn Talha ibn Abi Talha, mtoto wa yule mtu wa kwanza aliyeshikia bendera.
Mtoto wake wa kwanza alipoona babake ameuawa Talha, akaona ammi yake Uthman, akaona ammi yake Abu Saad, Talha ameuawa. Saad aliposhika Uthman naye akapiga upanga na Hamza, kisha akashika Abu Saad ibn Abi Talha akaupigwa mshale ikamwingia katika koo, mshale iliyorushwa na Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Yeye akaamua kushika bendera Musafih ibn Talha ibn Abi Talha. Asim ibn Thabit ibn Abi al-Aqlah akarusha mshale akamuua na kumdona, ikamdunga ile mshale Musafih. Ndugu yake Musafih ambaye ni mtoto wa Talha yule wa kwanza aliyeshikilia bendera, Al-Harith ibn Talha ibn Abi Talha akaishikilia. Asim ibn Thabit ibn Aqlah radhiyallahu anhu akarusha mshale mwingine na kumwangusha. Familia watu watano wameanguka mmoja baada ya mwingine, na Waislamu lengo lao ilikuwa ni waishukishe hiyo bendera. Fabinaan ala hadha, mama yao mke wa Talha ibn Abi Talha alipoona mume wake ameuawa, mtoto wake Musafih ameuawa, mtoto wake Al-Harith ameuawa, na wote hao wawili watoto wake wa mwisho wameuawa na Asim ibn Abi Thabit, watoto wake wawili, akasema nani atakayeniletea kichwa ya Thabit, Asim ibn Thabit, nachukua ahadi ya kwamba kichwa chake hicho nitatia pombe, nikunywe pombe kutoka kichwa chake ili apate utulivu. Huyu ndo yule aliyemua mtoto wangu. Asema nadharat in amkanaha Allahu min ra'si Asim an tashraba fihi al-khamr wa kana Asim radiyallahu anhu qad ahada Allah an la yamassa mushrikan abada wala yamassahu mushrik. Aliamua katika vita hii, mimi ni mishale tu, hakuna mushrik atakayenigusa wala mimi kugusa, na warusha mshale pale nilipo. Kisha mtoto wa Talha Kilab ibn Talha ibn Abi Talha naye akashika bendera. Alipoona babake Talha na ammi yake Uthman na Abu Said na ndugu zake Musafih na Al-Harith, watu watano, yeye akaamua kushika bendera Kilab ibn Abi Talha ibn Talha ibn Abi Talha. Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu akapambana naye akamweka chini. Alipomweka chini akashikilia bendera Artat ibn Shurahbil. Aliposhikilia bendera naye Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamwandama, wakapambana wakammaliza, na wengine husema ni Hamza ibn Abdul Muttalib ndo aliyemmaliza. Kisha akaja mwingine kutoka Bani Abdiddar, nguvu imewekwa mahali bendera ilipo. Shuraih ibn Qarid akaishikilia. Akaja Quzman radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kuishika ile bendera, akauawa. Quzman akamua. Akashikilia Abu Yazid ibn Umair ibn Hashim, naye pia Quzman akamwandama akamuua. Watu kutoka familia hiyo takriban Bani Abdiddar 11 waliuawa. Ikawa sasa hakuna mtu aweza kushikilia bendera, na yeyote anayejaribu kubeba bendera juu anavamiwa. Ulama wakasema wa asbaha liwa'ul mushrikina shu'man alaihim, ikawa sasa mwenye kushika bendera ni nuksi na balaa. Wewe wataka kufa, nenda kashika ile bendera. Na mushrikini wanapigana wakiangalia huku na huku, wanaona bendera Waislamu inapepea juu, na wakiangalia upande wao hakuna bendera, bendera imeangushwa. Wakajua kwamba wameshindwa. Ma yadnu minhu ahadan illa qutil, hakuna atakayekaribia. Ma yadnu minhu ahadun illa qutil, hakuna atakayekaribia bendera na kujaribu kuibeba illa tauawa. Fatarakuhu mulqan ala al-ard, wakashindwa wakaiacha pale chini.
Wakasema it's not worth it, kila anayeshika na uwawa, haiwezekani. Hali kama hii, Al-Imam Ahmad rahimahullah wasema ya kwamba katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Imam Ahmad ameipokea katika Musnadi, asema Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema vita vya Uhud ilivyoanza Waislamu walikuwa wameshinda. Waqad kana li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi awwal an-nahar, mwanzo wa mchana vita ilivyoanza Waislamu walikuwa wameshinda pamoja na masahaba. Hatta kutila ashabi liwai almushrikina sab'atan au tis'a. Riwaya nyingine inasema waliuawa watu 11 walioshika bendera, wengine wakasema 7, wengine wakasema 9. Na katika hali ya mapambano, hemu tuangalie wale ambao walikuwa wakipambana kisawasawa mpaka Waislamu wakashinda. Katika watu ambao ili tarikhi na zimetajwa visa vao, tuanze na Abu Dujana radhiyallahu anhu aliyepewa upanga na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa upanga, nani atakaichukua? Kila mmoja akasema mimi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nani atakaichukua kwa haki yake? Kila mmoja akarudi. Abu Dujana akasema ya Rasulullah, mimi naitaka, lakini nieleze haki yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema upambane nao moja kwa moja, wala usiwakimbie, na kwamba hii upanga usiwahi kuwa naye Muislamu. Vita vya Uhud, pambana nao moja kwa moja. Maashara almuslimin, masahaba wengine walitaka upanga kama Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu, ambaye ni katika ashara almubashirina bil janna, ambaye alikuwa katika masahabi wa kwanza walioingia katika Uislamu walipokuwa Makka, ambaye Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu ni cousin yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mamake ni Safiya binti Abdul Muttalib, na Mtume sallallahu alayhi wasallam baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, mamake na babake ni mandugu, cousin yake. Zubair ibn al-Awwam akasema nilitaka, lakini Mtume aliamua asinipatie mimi, ampatie Abu Dujana. Asema Zubair ibn al-Awwam, nilitaka upanga wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pindi hakunipatia akampatia Abu Dujana. Asema nilitamani nipe mimi, nikasikia kidogo kitu katika moyo wangu, kisha nikaamua nikasema kwa akili yangu nikaamua, kisha nikasema Mwenyezi Mungu ajua kwa nini alimchagua Abu Dujana. Emu nijue kwa nini leo, kwa nini upanga amepewa yeye, upanga wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema wajadtu fi nafsi hina sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sayfa famana'anihi, nilisikia vibaya Mtume aliponikataza upanga wake. Wa atahu Abu Dujana, Aba Dujana, akampatia Aba Dujana. Wa qultu ana ibn Safiyata ammati, mimi ni mtoto wa ammati yake, dada yake, baba yake. Wa min Quraish, na mimi ni familia moja na Mtume. Waqad qumtu ilayhi, na nilienuka. Fasaltuhu iyahu qabla, na mimi nilisema kabla Abu Dujana nipewe mimi. Faatahu iyahu watarakani, akampatia Abu Dujana, Mtume akaniacha mimi. Wallahi la andhuranna ma yasna, kuna siri kwa nini Abu Dujana amepewa, nitaenda niangalie siri yake ni nini. Qala fa akhraja isabatan lahu hamra, akatoa Abu Dujana nguo au kitambaa ndogo iliyokuwa nyeupe. Faasaba biha ra'sahu, akaifunga katika kichwa chake vizuri. Faqalat al-ansar, Ansar walipoona kwamba ametoa ile nguo nyekundu na ameifunga katika kichwa chake, Wansar wakaanza kuambiana, akhraja Abu Dujana isabata al-mauti, Abu Dujana ametoa nguo yake ile kwamba ya mauti, yuko tayari kufa.
Wakajua kwamba leo Abu Dujana hataki mchezo, maadamu amevaa nguo kitambaa hiyo nyekundu. Fabinan ala hadha, asema nikamfata, fajaala la yalqa ahadan illa qatala, nikaona alitimiza ahadi, hajawahi kukimbia mtu anayekuja mbele yake, bali anayekuja mbele yake anayepambana naye moja kwa moja na yuwamaliza. Wakana fil mushrikina rajulun la yad'u lana jarihan illa daffa, asema kulikuwa na mmoja kwa upande wa mushrikin aliyekuwa haachi mtu, na ukitoka kwake ima amekuua ama amekuacha na alama ama na vidonda na amekuumiza, hakuna mtu alikuwa anaweza kwenda naye. Ikawa sasa Abu Dujana alipomwona huyu namna anavyomaliza Waislamu, akaamua kupambana naye. Fajaala kullu wahid min huna yadnu min sahibi, kila mmoja yuaja na yule yuaja kwa upande wa mushrikin na Abu Dujana yuaja kwa upande wa Waislamu. Fada'utu Allah an yajma'a bainahuma, asema Zubair, nilipomwona Abu Dujana namna anavyopambana nikasema, ya Rab, huyu mwenye kuwa Waislamu kule mkutanishe na Abu Dujana. Qala faltaqaya, Mwenyezi Mungu akawakutanisha. Fakhtalafa darbataini, wakapigana na wakawa ni wenye kupiga, kila mmoja anampiga mwenzake. Fadaraba almushriku Aba Dujana, akarusha upanga wake yule mushrik. Kisha Abu Dujana akawa ni mwenye kuizuia upanga wake. Katika hali ya kuizuia akampiga nayo kwa chini, Abu Dujana akamuua yule mushrik. Maashara almuslimin, Abu Dujana akawa yuwapenya mpaka mwisho, hakuna mtu anayesimama mbele yake. Abu Dujana amejiona amefika, mara yuko katika safu ya wanawake, kwa sababu hakuna alikuwa anayemzuia. Yuwapenya, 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 akimaliza, akimaliza, akifika mwisho hakuna mtu upande wake, yuko mbele ya wanawake wa mushrikini. Qala, akabeba upanga wake kutaka kummaliza mmoja katika wanawake aliyekuwa akizungumza sana. Akimwona ni Hind binti Utba zaujata Abi Sufyan, mke Abi Sufyan. Alipomwona ni mke mwanamke, akamwacha akaenda zake. Az-Zubair asema falamma nkashafa alqital, baada vita kuisha, qultu la Abi Dujana, nikamuuliza Abi Dujana, kullu amalika qad raait, kullu amalika qad raait, najua kwa nini ulipewa upanga na amali yote uliyofanya nimeona. Ma khala rif'aka as-sayf ala almar'ati lima lam tadribha, kwa nini yule mwanamke aliyekuwa akifitinisha wanawake na akitia hamasa wanaume watupige vita, mbona hukumpiga? Ungemmaliza na yeye. Abu Dujana radhiyallahu anhu akasema, raaitu insanan yuhmishu an-nasa hamshan shadidan fasamattu lahu falamma hamaltu alayhi as-sayf walaula fa idha imra'a. Asema niona mtu anahimiza watu na kufitinisha watu na kupandisha watu hamasa watu pige vita. Nilipofika pale nikaona ni mwanamke. Qala fa akramtu sayfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an adriba bihi imra'atan, asema sikutaka upanga wa Mtume sallam nipige naye mwanamke, japokuwa yeye ndo fitna kubwa, japokuwa yeye ndo mfitinaji, japokuwa yeye ndo anatia watu hamasa, lakini ingekuwa ni upanga wangu ningemmaliza, lakini upanga wa Mtume nipige naye mwanamke haiwezekani. Asema nikamwacha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha kupiga upanga, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kupiga mwanamke na mkono wake, ever, hajawahi. Asema vipi upanga wa Mtume nipige naye mwanamke? Haiwezekani. Yeye mwenyewe hapigi wanawake. Katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja katika masahaba simulia asema, hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsalimia mwanamke ajnabi kwa mkono ambaye si mahram yake, wala hajawahi mkono wake kupiga naye mwanamke. Abu Dujana akasema, na mimi sikutaka kuharibu rekodi ya Mtume, nitumie upanga wake kumwaga naye damu ya mwanamke, nilikataa. Katika mambo watu ambao walipambana katika vita ambao ulama wamewataja ni Abdullah ibn Haram al-Ansari radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Haram ni babake Jabir ibn Abdullah. Abdullah mtoto wake ni Jabir radhiyallahu anhu, sahabi al-Ansari ambaye ametusimulia hadithi nyingi. Utasikia an Abi Huraira, utasikia an Abdullah ibn Abbas katika hadithi. Wale ambao waliopokea hadithi nyingi kutoka Mtume imetufikia ni miongoni mwao ni Jabir ibn Abdullah. Ulama wanasema masahaba wa saba walitusimulia hadithi nyingi katika wanaume. Hao wa saba ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri, Jabir ibn Abdullah na Abdullah wanne, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hao ndo top 7 katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huu ni babake Jabir, Abdullah. Huu ndo Abdullah, huyu ndo babake huyu Jabir sahabi. Abdullah huyu Jabir babake aliuawa katika vita vya Uhud, na ulama wanasema min alladhina ablaw balaan hasanan yawma Uhud, katika watu ambao waliopigana kisawasawa vitu siku ya Uhud ni Abdullah ibn Amr ibn Haram walidu Jabir radhiyallahu anhuma, babake Jabir. Lakini yeye si kama Abu Dujana, yeye hakusurvive, yeye aliuawa, alimalizwa, alikufa katika hivyo vita. Tofauti na Abu Dujana alibakia baada ya vita. Iliyopokewa katika hadith fi sahih al-Bukhari na sahih Muslim, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qal lamma kana yawma Uhud, ilipokuwa siku ya Uhud, jia bi abi musja wa qad muthil, asema aliletwa babangu ili hali amefinikwa na Quraish mushrikin. Walipomua babangu wakamkatakata, wakakata pua, wakakata masikio, walimharibu. Nilipoambiwa ni babangu ameletwa na amefinikwa, fa aradtu an arfa'a thawb, nikataka kunyanyua nguo nimuone babangu, lakini watu walinikataza nisimwangalie kwa sababu ya namna alivyokatwa katwa. Na ingekuwa amemua sawa, lakini baada ya kumua waliamua kumkata macho na kumtoa macho na kumkata pua na masikio na kila kitu. Asema fa aradtu an arfa'a thawb fanahani qaumi, watu wangu familia yangu wakanikataza. Asema nikashindwa kujizuia. Thumma aradtu an arfa'a thawb, nikataka kwenda tena nimuone babangu. Fanahani qaumi, watu wakanambia wacha usiangalie, rudi nyuma. Watu wangu wakanikataza. Farafa'ahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam alipokuja akananyua yeye. Watu walipoona namna alivyofanywa na alivyokatwa katwa, amara bihi farufi, akaamrisha akaambia toeni nguo mumwone. Watu wakaanza kulia. Fasamia sautu bakiyatan au sahia, familia ya Abdullah ibn Haram walipoona namna alivyofanywa, hasatan wanawake walipoona, walishindwa kujizuia, wakalia kwa sauti ya juu. Akauliza, man hadhihi, ni nani huyu ambaye anaelia namna hiyo? Faqalu binti Amr au ukhtu Amr, akaambiwa Huyu ni ndugu yake Abdullah ibn Amr al-Ansari ash-shahid aliyeuawa katika vita vya Uhud. Mtume akasema, walima tabki, kwa nini walia huu mwanamke? Fama zalat almalaikatu tudhilluhu biajnihatiha hatta rufi'. Wallahi, malaika wa Mwenyezi Mungu wamemzunguka Abdullah ibn Amr ibn Haram, mwili wake wameizunguka na kumfinika na mbawa zao mpaka Mwenyezi Mungu aliponyanyua roho yake. Ikiwa mwasikia vibaya vile alivyo, msisikie vibaya huyu, malaika walikuwa naye na wamemfinika na mbawa zao mpaka Mwenyezi Mungu alipoipeleka roho yake juu. Na roho yake ilipopelekwa juu, sikizeni imetokezea nini. Na kabla sijaeleza imetokezea nini, Abdullah ibn Haram alikuwa anahisi kwamba atakufa katika vita vya Badr, katika vita vya Uhud afwan. Akamwita Jabir, akamwambia Jabir, qala Jabir mwenyewe asema kama ilivyokuwa katika Sahih al-Bukhari, hadith sahih, an Jabir radhiyallahu anhu qala lamma hadara Uhud, tulipofika Uhud, tulipofika mapambano karibu kuanza, daani abi min al-layl, usiku wake, asubuhi tunapigana, usiku wake babangu aliniita. Faqala, akaniambia babangu, ma urani illa maqtulan fi awwali man yuqtalu min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Asema niko na hisia, I have a feeling, nina hisia kwamba mimi ndo nitakuwa watu wa kwanza watakaouawa katika masahaba. Nahisi namna hii. Kisha amwambia mtoto wake Abdullah Jabir, asubuhi wanaenda jihad, akamwambia wa inni la atruku ba'di a'azza alayya mink. Asema, amwambia babangu akaniambia, wallahi hakuna mtu nampenda duniani kama wewe Jabir mtoto wangu, ghaira nafsi wa Rasulullah, ghaira nafsi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kando na Rasulullah hakuna mtu ambaye dunia hii nampenda kama ninavyokupenda wewe. You are very special to me. Na mimi najua nafa. Mwanzo jua vile ninavyokupenda, nataka ujue. Kisha akamwambia fa inna alayya dainan, akampatia wasia, akamwambia mimi nadaiwa, nilipie hizo deni. Wastausu bi akhawatika khaira, na wewe uko na madada, dada zako waangalie vizuri. Qala, akasema fa asbahna, ikafika asubuhi, fakana awwali qatilin, mtu wa kwanza aliyeuawa kwa upande wa Waislamu vita vya Uhud, alienda na kupambana kisawasawa, asema ni babangu mtu wa kwanza aliyeuawa Abdullah ibn Haram. Maashara almuslimin, baada ya vita Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema kama ilivyopokewa katika Jami' Tirmidhi wal Hakim fi al-Mustadrak, asema laqiyani nabiyu sallallahu alayhi wasallam, likutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala li, Mtume aliponiona uso wangu na hali yangu akamwambia, ya Jabir, ewe Jabir, mali araka munkasira, mbona nakuona umevunjika moyo, hauna raha, sioni bashasha kwa uso wako, una nini? Qultu ya Rasul Allah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, istushhida abi, babangu amekufa, wataraka iyalan, na ameniachia watoto ndugu zangu kuangalia, wadainan, na kuna deni nyingi yadaiwa babangu, imekuwa ni mzigo wangu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Jabir, ala ubashiruka bima laqiya Allahu bihi abak, je, nisikueleze babako alipokutana na Allah nini imetokezea? Nikueleze? Jabir akashtuka, bali akafurahi, akasema bala, bila shaka nataka unieleze. Bala ya Rasul Allah. Qala ma kallama Allahu ahadan qat illa min warai hijab, Hakuna mtu ambaye aliyezungumza na Allah ila amezungumza nyuma ya hijab. Kivipi? Hakuna mtu alikuwa anaweza kuzungumza na Allah ila kupitia malaika, atumwe Jibril ama atumwe Rasulullah, aambie masahaba Allah anaambia hivi na hivi. Wa inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu, ahya abaka fakallamahu kifahan. Allahu akbar. Amwambia Allah alimpatia uhai babako, akazungumza naye moja kwa moja bila malaika bila nani. Babako amezungumza na Allah moja kwa moja. Faqala, Allah akamwambia babako Jabir, akamwambia Abdullah ibn Haram, ya abdi, mja wangu, tamanna utik, niambie watamani nini nikupatie. Qala, babako akamjibu Allah akamwambia, tuhyini fauqtalu qatlatan thaniya, ambaye ya Allah, nimeona daraja umewapatia watu na daraja ulionipatia na khairi niliyopata, basi ninachokiomba kutoka kwako ya Allah, nipatie uhai nirudi tena niuawe tena katika jihad kama ulivyouawa, kama nilivyouawa mara ya kwanza. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia babako, inni qadaitu annahum la yarji'un, nimepitisha kwamba mtu akishakufa hakuna tena kurudi duniani. Kisha Mwenyezi Mungu akashukisha aya, Mwenyezi Mungu asema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Jabir bin Abdullah aliposikia hivyo akafurahi. Bali siku moja Mtume SAW alikutana na Jabir, akaoa, akamwambia umeoa nasikia? Akamwambia naam. Akamwambia umeoa mke aliyeolewa aliyeachwa ama ulioa bikra? Akamwambia ya Rasulullah, nimeoa mwanamke mkubwa. Kisha Mtume akamfanyia mzaha, kwa nini hukuoa bikra, msichana mdogo, ucheze naye acheze na wewe? Akamwambia ya Rasulullah, mimi niko na madada ambaye natakana niwaangalie, nikioa msichana mdogo watashindana, lakini nilikuwa nataka mwanamke mkubwa atakayeniangalilia dada zangu, na wao watamheshimu, watamwona kama dada yao mkubwa ama mama yao. Haiwezi kuachana nyele dada zake, haiwezi kuwafanya hivi, lakini huyu mke wake mkubwa atamsaidia. Ndio maana sikuangalia maslaha yangu, nimeangalia maslaha ya dada zangu. Maashara almuslimin, kisa hii ya Jabir kuna faida nyingi. Faida ya kwanza ni mtoto kuwa mwema kwa babake na kutekeleza wasia wa babake. Abdullah ibn Haram alimwambia, niko na deni, lipa hilo deni, tafuta njia uweze kunilipia deni, na dada zako uangalie. Na naam, Jabir alifanya bidii akamlipia babake deni lake, na akafanya bidii akawaangalia dada zake, bali aliacha, hakuangalia maslaha yake ya kibinafsi. Hakuoa msichana bikira, alioa mwanamke mkubwa ili amsaidie katika kuangalia dada zake. Hadithi hii tupata faida ya mtu kuwa mwema kwa babake baada ya kufa na kutimiza yale babake aliyotaka. Faida ya pili ni vizuri, ulama wanasema alisti'anatu ala dhalika biikhbarihim bimakanati min alqalb, katika chanzo ya kufanya mtoto akupende kama wewe ni baba ni umweleze namna unavyompenda. Saa zingine mtoto anakuona kwamba unamchukia, mtoto anakuambia, anakuona kwamba kila akifanya wewe huridhii, lakini mweleze, umfungulie moyo wako kama alivyofanya Abdullah ibn Haram. Kesho yuafa, amwambia Jabir, katika dunia hii hakuna mtu ambaye ninayempenda baada ya Rasulullah, hakuna mtu ambaye ninayempenda kama wewe. Ninavyokupenda Allah anajua tu. Ulama wakasema unapoelekeza na kumjulisha mtoto wako daraja aliyokuwa naye kwa nafsi yako, inamsaidia yule mtoto kuwa bari, awe mwema kwako. Faida ya tatu akasema quwwata imani Abdullah ibn Haram, Namna imani Abdullah ibn Haram ilikuwa na nguvu kiasi cha kuwa amwambia mtoto wake, nakupenda na hakuna ninayempenda duniani kama wewe ila nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuonesha alimtanguliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye ndo nani? Abdullah ibn Haram. Katika khairi au inayopatikana ni karama. Alihisi kwamba atakufa Abdullah ibn Haram, na pia ikatokezea vile vile. Na katika watu ambao waliuawa pia miongoni mwa shuhada, Abdullah ibn Haram alikuwa mtu wa kwanza aliuawa katika vita vya Uhud. Katika mwingine ni Handhala, na huyu Handhala alipokufa malaika walimchukua wakamwogesha wakamrudisha. Ndio maana Handhala anajulikana kama ghasili malaika. Alikuja katika vita vya Uhud kama yuko katika hali ya janaba, ameenda na mke wake. Inshallah katika darsa ya kesho tutaangazia waliobakia.